Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Steve TZA na nyuma kamera yuko Ken TZA. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri kwenye YouTube ya Millard Ayo na mitandao ya kijamii mbalimbali, tulikuletea story ya kijana Obama, kijana mpambanaji ambaye alikuwa anaishi katika mazingira magumu, kazi yake anaosha vioo vya magari pale Ubungo, na story ilienda mbali zaidi na watu mbalimbali wakajitokeza kumsaidia, lakini hasa kubwa la zaidi ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amejitokeza kumsaidia kijana Obama. Na hapa tunavyozungumza tuko stendi Shekilango maeneo ya Ubungo kuelekea Arusha kumpeleka Obama ili akaweze kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Obama, uko fresh?
Ndio, vizuri.
Unajisikiaje? Na una kipi cha kuzungumza baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kutangaza, kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anakuhitaji ofisini akusaidie?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Mpaka mtu anavyoamua ni kukusaidia, yaani kuna kitu amekiona. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na namuomba Mungu azidi kuwatia nguvu wanaotaka kunisaidia. Mimi nilikuwa naombea sana kwa Mungu.
Okay. Sawa. Mara mwisho kusafiri ni lini?
Mwezi wa ngapi ile? 2022 ile. Nilikuja tena nikaendaga Arusha nikarudi.
Okay. Na ushazoea kuamkaga asubuhi? Maana leo nimekuamsha asubuhi sana kama kwenye saa 9 hivi. Wewe unamkaga saa ngapi wewe kwenye mishemishe zako hasa unamkaga saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Sasa leo mbona kidogo ulikuwa mzito kuamka?
Hamna, si nilikuwa sijalala jana, mimi sikulala. Nilikesha, nikaenda nikalala asubuhi masaa 2, nikaamka.
Okay. Mara baada ya story yako kwenda mbali zaidi, kuna watu walikutafuta licha ya Mheshimiwa Makonda kutangaza kwamba anakuhitaji, kuna wengine walikutafuta?
Ndio.
Kama?
Mwana FA, ndio. Na wengine kibao.
Nimeona bwana umepata mtaji pale, ulisema ulikuwa kwenye ile video ukasema ulikuwa unataka mtaji msingi wa mayai, mtu aweze kukusaidia, na jana pale nilipokufuata nikaona unauza mayai. Ni mtu alitokea kukusaidia au kuna hela ulipata mwenyewe?
Ni mtu alitokea kunisaidia.
Alikusaidia kiasi gani?
Alinisaidia tray 2 za mayai, kaninunulia nguo, akasema siku akipata nafasi watakuwa wanakuja wanatuchukua, wanaenda kutufanyia shopping ya nguo nini.
Kwa hiyo alivyokusaidia tu ya mayai na ukaanza biashara hapo hapo. Okay.
Ndio.
Sawa.
Sawa.